Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwenye hii issue ya huyu mume wake Niffer, OG Phone Accessory ndo anajulikana kwa jina la biashara yake, kuonekana kwamba amesimama na mke wake bega kwa bega kutoa msaada pale ambapo unahitajika. Watu wamekuja na kuona kumbe jamaa na upendo wa dhati kabisa, ambapo huyu hapa anasema mtu ambaye ana roho nzuri na kipekee sana na ya upendo ndani yake ni OG Phone Accessory. Huyu jamaa ana moyo wa kipekee sana na yuko bega kwa bega kwa Niffer katika kipindi hiki kigumu. Sasa huyu hapa anasema Mungu wa mbinguni, kumbuka sadaka zake, usimuache aibike mbele zako. Niffer ukitoka hebu olewa na huyu kaka, maana ni mwanaume kweli kweli. Mwingine anasema jamani, Mungu kutunze sana wewe. Nilikuona ulivyokuwa ukikimbia kimbia, huo mkimbio nishawahi kuupitia mimi kwa mwanangu. Yaani kichwa kinakuwa kama kimepagawa vile. Wewe hujioni, ila wa pembeni ndo anakuona. Ubarikiwe sana kaka. By the way, amerudia comment huyo. Huyu anasema shujaa wangu wa nguvu, una kitu ndani yako, hata giza liwe vipi, pata kucha tu. Huyu anasema kwamba sasa si mumewe jamani, au? Huyu anasema kwamba ndo hapo sasa ni mumewe, ni jukumu lake. Huyu anasema wengine waga wanakimbia hata kama ni mumewe, tunayaona huku jamani. Huyu anasema kwamba atakimbia tu, muda bado. Huyu anasema huyo ni mumewe jamani, ni wajibu wake. Huyu anasema Mungu tenda kwa Niffer, usi mpite Mungu, bado ni mdogo sana, mama yake analia kama mtoto mdogo. Tunalia naye. Simama Mungu, tenda miujiza kwake atoke salama. Mungu tenda kitu kwa Niffer, wewe ushindi kwa kitu Bwana. Umesema ombeni nanyi mtapewa. Allah atawavusha salama kwa wote inshallah. Huyu anasema hongera sana brother, ni wakati mgumu kwa huyo kaka. Mungu fanya haki kwa kwamba kwa dada yetu. Huyu anasema wanasemaga pata mtu anayekujali hata kama sio tajiri, lakini anakufanya uwe na amani. I proud of you OG. Huyu anasema Niffer akitaka kumwacha huyu asimshtukize, atutaarifu, tujiandae. Huyu akaja akasema Mungu akusaidie, pole sana mdogo wangu, litapita. Jamani sasa si mkewe wa ndoa, mlitaka afanyeje? Mlitaka afanyeje? So wengine wanasema kwamba wago wanakimbia wanaume pale ambapo wanawake zao wanakuwa wamepata majanga. Allah mlipe kwa wema wake inshallah. Huyu anasema sasa si mke wake jamani, ni kawaida hiyo. Kwa sababu kwamba huyu ni analipa wema na mtu anayelipa wema katika shida, huyo ndo binadamu wa Mungu. Huyu anasema kwa sasa ndo atamuona kwamba atauona umuhimu wa huyu mwanaume. Kwa kweli amejua sana kumjali.